Kumalizika tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa Mbeya City. Nini mtazamo wake kuhusiana na mchezo huu ambao ametoka sare na wapinzani wakuu wa Simba Sports, lakini pia aliifunga Simba kule Sokoine Mbeya.
Cha msingi tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, sio ati matokeo mabaya, sio mazuri, lakini mchezo wa mpira iko hivyo. Na tena tumekuwa tunacheza na timu nzuri, timu ina wachezaji wazuri, na kocha mzuri, technically it has been good. So lakini we have tried everything and we come out with a draw. But it was not our target. Our target was to get a 3 points.
Asante mwalimu, karibuni kwa maswali. Maswali wanahabari.
Yes. Mwalimu, hongera kwa matokeo.
Asante.
Labda unaweza kutuambia ni maeneo gani hasa ambayo uliyafanyia kazi ukajua ukipay attention hapo unaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga?
Yanga wakati wanafanya game analysis, muda wote wanacheza square nyingi sana. Wanacheza mpira wa kuonesha wale, lakini sisi tuna respect transition of the game. Tukipata mpira we respect transition. Kila mpira tunawafuata, we are heading up front. Tena pale tulianza na system ya 4-3-3 kukaba watu watatu mbele, lakini muda ikafika tulibadilisha kwa ajili ya Aucho alikuwa anacheza sana, tukamtafuta mchezaji mmoja amekaa naye na mwingine ametoa za jina lake za kuna midfielder mwingine Zawadi Mauya. Sasa hao wawili wamekaba, so tukabadilisha kutoka kwa 4-4-2 tukarudi kwa 4-3-3. 4-3-3 ya wachezaji watatu mbele wamekuwa wide, then kupata kila mpira tumekuwa na nafasi kubwa, lakini kupoteza mpira tumekuwa kwa area 2, kila muda tunaweka pressing game. Tulikuwa hatutaki hao wacheze kutoka katikati. Yanga wakati wamewapa na muda kucheza katikati wanaweza kupotea.
Asante mwalimu, swali la pili.
Coach, ni pointi 4 dhidi ya timu kubwa za Dar es Salaam. Ina maana gani? Ni na urahisi uko wapi na ugumu uko wapi?
Sijakuelewa vizuri. Timu kubwa?
Kutoka kwa Simba na Yanga.
Ah, my friend, kabla hajaenda pembeni mbele, wakati ratiba inatoka hakuna timu wanaweka mstari nyekundu ati hii ni timu bingwa. Sisi wote tuko kiwango kimoja uwanjani, ndio siwezi kusikia tena Simba kubwa nani kubwa. Sisi wote tuko kizuri zaidi. Ni hii ndio marathon. Marathon tunaangalia ukubwa wa mtu mwishoni wa game, mwishoni wa ligi. Sawa?
Swali la mwisho.
Mwalimu, kipindi cha kwanza mipira mingi ambayo kutoka kwa winga zile zote za kulia na kushoto ilikuwa yote inaishia katikati, na mipira ya kona ambayo ulikuwa unapata hakukuwa na kona ambayo ilikuwa imeweza kuleta madhara kwa Yanga. Hili unaliona vipi?
It was a game strategy. Hiyo ilikuwa game strategy. Tena ilifanya.